Kawe, kutoka Kawe kuna mtu kataka kujichoma.
Of course, baada ya wimbo mpya wa RAYVANNY featuring ZUCHU, baada ya kutoka video yake almost kama miezi mitatu tulikuwa tuna trendi na audio. By the way, baada ya video kutoka siku mbili zilizopita, ambapo mpaka wimbo huu sasa hivi ni nafasi ya pili on trending kule ndani ya YouTube, na nafasi ya kwanza ikiwa imeshikiliwa na Tunda Man featuring Harmonize Badman. So nafasi ya pili ni RAYVANNY featuring ZUCHU I Miss You video, si ndio? So kila mmoja, kila shabiki amekuja na la kwake. Mengi yanazungumzwa kwamba ile nyumba iliyochomwa ndani ya video hiyo, kama umepata nafasi ya kuitazama, ile nyumba ni ya maboksi. Wengine wamekuja wanasema ile nyumba ni ya mbao na namna gani vipi. So lakini kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa kwake RAYVANNY Chui ameweza kuandika caption ya maneno marefu sana na kusema, kama mnaona ile nyumba ni ya maboksi au ni ya mbao, basi jengeni ya kwenu alafu mchome muone kama kunawezekana. So ukitazama ile video kuna sini fulani hivyo walionyesha nyumba imechomwa mwishoni na nini na nini, lakini pia mashabiki wamekuja na comment zao na kusema hata kama ni nyumba imechomwa sawa, lakini RAYVANNY mbona hajaonekana kuungua na nini, labda nywele kuungua. Lakini RAYVANNY pia hiyo hiyo comment ametolea majibu na kusema si kila ajali au kila tukio lazima mtu aumie au mtu adhurike sana. So gari linaweza likapata ajali, lakini binadamu still akaendelea kuwa vizuri au gari likaharibika. So nimekusogezea story hii hapa inayomhusu RAYVANNY na hizi maneno ambao hizi mambo zinazoendelea kule kwenye mitandao ya kijamii zikimwambia kwamba yeye ile video ya I Miss You na featuring ZUCHU kwamba ni ya maboksi, ha? Ni ya mbao. Naitwa Mbula the Boss himself. Hii hapa ni Brock Media. Goodbye.